Chizi kweli. Ah. Makulu tumbo tumbo. Tumbo tumbo. Tumbo tumbo ya. Hapa nimeyakanyaga. Huyu ndo chizi kweli huyu. Kuja.
Makuruvenye, nenda nyumbani mdogo wangu, umesikia? Ah, nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nitakupiga. Ah, nenda nyumbani. Bwana, vipi? Vipi?
Oh, sister.
Ah, Sam.
Oh, dada.
Ah, karibu.
Asante sana.
Ah,
Asante. Ah, dada.
Mm.
Vipi hali zenu?
Nzuri za huko.
Huku salama kabisa.
Kwema huko.
Huku kwema, sijui nyinyi hapa.
Naona wenzetu mnapendeza tu.
Ah, si unajua mambo yangu haya.
Mmetususa.
Ah, hapana. Ni harakati na mishe.
Wenzenu sisi tupo vijijini huku tunalima na unaona peku kama hizi jamani.
Ah, sio mbaya sana.
Hata hamtukumbuki.
Sio mbaya sana.
Kaka.
Ndio, ndio. Ah, nimekuja kuwasalimia mara moja.
Eh.
Pia nilikuwa nataka kumjulia hali mjomba, sijui anaendeleaje.
Ah, hali yake hivyo hivyo baba. Yaani hali yake ni ngumu, inazidi kwenda mbele tu. Kila siku hali ya kuchanganyikiwa inazidi.
Yaani zile dawa nilizomletea bado hata nafuu kidogo.
Yaani zile kama ndo zimemzidisha kabisa.
Okay, basi naweza kumuona?
Eh, alikuwa hapo nyuma tu, sijui huko hapo.
Nyuma kwa huko?
Eh.
Aha.
Michael, nenda kamuite nanili.
Michael, upo?
Nipo mjomba.
Hamna shida, mimi nitaenda kumuona tu, wala usijali.
Mletee mjomba kiti. Hata ukai.
Nipo, sinajua tena mambo yangu haraka haraka kabisa eh.
Ah.
Ah, shukrani, ngoja nimuone mara moja.
Haya sawa.
Wewe ulikuwa unajikuta nani? Sasa hapo mimi hela zangu ndo zinazidi kama hujui. Kizidi.
Ndio, nakusikiliza ndugu yangu.
Sasa bwana, mimi naitwa Nasoro na sio kichaa kama unavyofikiria.
Ndio.
Nilikuwa naomba kujua kuhusu yule ndugu yako kichaa. Imekuwa kuwaje? Kwa sababu nilivyo chunguza chunguza nikagundua kwamba yule ndugu yako ni kichaa.
Na mwanzoni hakuwa vile, alikuwa ni mtu tu safi na alikuwa na akili zake timamu. Sasa nitaka kujua imekuwaje mpaka akawa vile?
Unachozungumza ni cha kweli. Kuna siku mjomba wangu alikuja pale nyumbani na akadai amchukue mdogo wangu aende naye akafanye naye kazi. Sasa baada ya kwenda kule huko kufanya kazi, wakati wa kurudi ndo ndugu yangu akarudi akiwa hayuko timamu. Yaani hayuko vizuri kiakili. Lakini hali yake bado inazidi kuwa mbaya. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kimemkuta ndugu yangu.
Okay, sawa, nashukuru sana kwa maelezo hayo kwa kweli. Nikushukuru sana.
Si unaona nilikwambia kuwa yule ni msukule. Mimi tu kwanza ananiboa.
Wewe chizi vipi bwana, niachie.
Kwani ukoje?
Wewe ukoje?
Mimi kwanza ananiboa, hamjui tu yani. Acha! Bwana acha mimi bwana. Yani.
Kaka mimi simpendi.